Tanzania, mabadiliko ya tabia nchi yameathiri maendeleo yetu na ukuaji wetu wa kiuchumi. Mazingira yetu yanakabiliwa na changamoto kubwa, lakini kuna matumaini. Mikoko Development Foundation ni taasisi isiyo ya kiserikali yenye makao makuu mkoani Dar es Salaam, ikiratibu shughuli zake katika mikoa 26 Tanzania bara. Tunajitahidi kuhifadhi mazingira na kuendeleza elimu, kilimo na jamii. Jiunge nasi katika juhudi za upandaji wa miti 50,000 Tanzania. Changia walau miti 500 kwa mwaka 2024-2025. Kwa wahisani wetu tutakupa taarifa ya upandaji wa miti kupitia mfumo wa GPS ili uweze kufuatilia maendeleo ya miti kupitia simu au kompyuta yako. Wekeza katika mazingira kwa kesho yetu, uiache dunia ikiwa bora zaidi kuliko ulivyoikuta. Kwa maelezo zaidi tembelea tovuti yetu ya www.mikoko.or.tz au wasiliana nasi kwa barua pepe info@mikoko.or.tz au kupitia nambari za simu 07575996.
Masikini Nabi, pengine hayo ndiyo maneno unaweza ukayatamka kuakisi kile ambacho kimemtokea kocha Nasreddine Nabi, kocha wa zamani wa Yanga ambaye hivi sasa yupo kule nchini Morocco akiongoza klabu ya FAR Rabat. Nabi, kocha aliyepata mafanikio ya kutosha akiwa na Yanga kwa kuipa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara mara mbili mfululizo, akaipa kombe la shirikisho la benki ya CRDB wakati huo likiitwa kombe la shirikisho la Azam mara mbili mfululizo, akaifikisha fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika CAF dhidi ya USM Alger, akaukosa ubingwa kwa sababu tu ya kanuni ya bao la ugenini. Nakumbukwa kwa Mkapa dhidi ya USM Alger katika fainali ya kombe la shirikisho, Yanga walifungwa 2-1, lakini wakacharuka kule Algeria wakashinda 1-0, matokeo ya jumla yakawa 2-2, Yanga ikaukosa ubingwa kwa sababu ya kanuni ya bao la ugenini. Lakini alikuwa na kipindi kizuri sana na Yanga kwa maana ya kutoa mataji, lakini pia aina ya soka alilokuwa akipiga, soka zuri la kuvutia, pasi nyingi, na akaweka rekodi. Msimu wa 2021-22 wakati akitoa ubingwa kwa mara ya kwanza katika Ligi Kuu Tanzania Bara, msimu wa 21-22 Nabi alimaliza ligi akiwa na pointi 74, ligi yenye mechi 30 kwa maana ya timu 16. Manake hii ilikuwa ni performance, kiwango cha ufanisi cha asilimia 82.22 iliyomfanya aweke rekodi katika Ligi Kuu Tanzania Bara tangu ianzishwe kwa ufanisi huu. Lakini msimu uliofuatia 2022 2023 Nabi akamaliza akiwa na pointi 78, ikiwa ni rekodi nyingine iliyovunja rekodi iliyopita kwa kuwa ufanisi ulikuwa ni asilimia 86.67, ikawa ni rekodi nyingine kubwa zaidi ya juu zaidi kuliko katika misimu yote ya Ligi Kuu Tanzania Bara tangu ianzishwe. Lakini mwisho wa msimu Nabi akaondoka Yanga akienda kujiunga na FAR Rabat, lakini ikiwa ni baada ya kutakiwa sana na klabu ya Kaizer Chiefs ya kule nchini Afrika Kusini. Yes, Nabi akiwa ameondoka Yanga, waliokuwa wa kwanza kumfuata walikuwa ni Kaizer Chiefs, timu yenye hadhi kama Simba na Yanga katika Ligi Kuu ya Afrika Kusini. Lakini yaelezwa kwamba hawakufikia makubaliano katika eneo moja tu, kwamba Nabi alitaka ajiunge Kaizer Chiefs akiwa na jopo lake la watu wa ufundi. Kaizer Chiefs hawakumpa ruhusa hiyo, walimtaka yeye tu. Matokeo yake akaachana nao, na ndipo ofa kutoka kwa klabu ya FAR Rabat ambayo ilikuwa ni mabingwa wa ligi kuu ya Morocco kwa msimu 2022-2023 akajiunga nayo. Mambo yakawa vizuri. Lakini kwa nini tukaanza na masikini Nabi? Iko hivi, mpaka kufikia mechi ya 28 kule Morocco idadi ya mechi zinazochezwa ni 30 kama Tanzania, kwa sababu ligi kuu yao ina timu 16. Kufikia mechi ya 28 Nabi klabu yake ya FAR Rabat ndiyo iliyokuwa ikiongoza ligi. Lakini kufikia mechi ya 29 balaa likaanza. Wakati huo akiwa anafuatiwa na Raja Casablanca, zikiwa ndio timu mbili ambazo zilikuwa zikichuana kuwania ubingwa. Wakati huo tayari wameshaziacha mbali Wydad Casablanca, tayari wameshaacha mbali RS Berkane na timu nyingine. Sasa Nabi wa FAR Rabat akawa akichuana na Raja Casablanca katika kuwania ubingwa, maana zote mbili zilishapata tiketi ya kuwakilisha Morocco katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa mechi ya 29 wakicheza dhidi ya Moghreb Tétouan, Nabi akateleza Akatoka sare 2-2 katika mechi ambayo walitanguliwa kufungwa mabao mawili dakika ya kwanza na dakika 45 na Moghreb Tétouan waliokuwa wakicheza nyumbani. Nabi na timu yake FAR Rabat ilibidi walazimike kusawazisha katika kipindi cha pili dakika ya 27 na dakika ya 75 ndipo wakasawazisha. Matokeo yake mechi ikaisha 2-2, lakini wakadondosha pointi mbili zilizoifanya Raja sasa iwe juu yao, kwa sababu Raja wao walishinda katika mechi hiyo ya 29, wao raundi ya 29 kwa sare wakapitwa pointi moja. Ndio kwa sababu wakawa wamefikisha pointi 68, Raja pointi 69. Sasa nini kilichofuatia? Ikawa wakisubiri mechi ya mwisho itakuwa vipi. Mechi ya mwisho Nabi na timu yake ya FAR Rabat walikuwa wanaombea wao washinde. Yes, walikuwa wanacheza dhidi ya FAS Rabat, mechi kali. Halafu wakati huo wakiombea Raja ifungwe ndipo wao watoe ubingwa. Nini kilichotokea? Au Raja ishikiliwe kwa sare? Ni kwamba Nabi na timu yake wakashinda 2-1, lakini wakati huo huo Raja nao wakashinda 2-1. Mwisho wa msimu ikawa Raja wana pointi 72 kwa sababu walikuwa na pointi 69, ukiongeza na pointi 3 inakuwa 72. Halafu FAR Rabat ya Nabi, FAR Rabat ikamaliza na pointi 71, hivyo ikapoteza ubingwa. Matokeo yake Nabi ikamaliza msimu mikono mitupu. Kilichobaki sasa anafukuzia kombe la mfalme ambalo ni kama hapa Tanzania tunaita kombe la shirikisho la benki ya CRDB, ili kuona anamalizaje msimu, maana mpaka sasa mikononi mwake hana taji lolote, hasa baada ya kulipoteza taji la ligi kuu ya Morocco ambalo FAR Rabat walikuwa akilitetea. Sasa kilichotokea, baadhi ya mashabiki hususan wa klabu ya Kaizer Chiefs kule nchini Afrika Kusini, habari hii ikawa kubwa sana juu ya Nabi kuchemsha katika ligi kuu ya Morocco. Maneno aliyokuwa akisema ni kwamba Nabi amepata mkosi kwa kujihusisha na Kaizer Chiefs ambayo ina misimu zaidi ya 7 haijawahi kutoa ubingwa ligi kuu ya Afrika Kusini. Kwa sababu hiyo, na wala taji kubwa. Kwa sababu hiyo, yeye kitendo chake cha kuhusishwa tu na Kaizer Chiefs, kwa maelezo yao, taarifa ambazo zimeripotiwa na vyombo mbalimbali vya habari ikiwamo mtandao wa goal.com, ni kwamba Nabi amekwaa mkosi wa Kaizer Chiefs na kuuvaa, kwa sababu kwa kasi aliyokuwa nayo katika ligi kuu ya Morocco hakupaswa kuukosa ubingwa, bali mkosi kutoka Kaizer Chiefs ndio eti uliosababisha aambulie mikono mitupu katika ligi kuu ya Morocco. Na wengine wakienda mbali zaidi kwa kumcheka kwa kudai kwamba ameondoka Yanga na kuacha mataji akajipeleka kwenye mikosi. Ikumbukwe Nabi katika rekodi yake haionyeshi ndani ya misimu 10 iliyopita kuwahi kutwaa ubingwa wa ligi kuu miongoni mwa ligi kuu bora barani Afrika. Isipokuwa alipotua Yanga ndipo mambo yake yakawa superb, yakawa mazuri kwa kutoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara mara mbili mfululizo, ubingwa wa kombe la shirikisho la benki ya CRDB na mambo mengine mazuri niliyotoka kuelezea. Lakini sasa mambo yameenda patupu. Lakini kule nchini Morocco, FAR Rabat wala hawana mpango wa kuachana na Nabi, na badala yake taarifa zinaeleza kwamba wana mpango wa kumuongezea mshahara, malipo manono ili asiondoke. Kwa sababu gani? Kaizer Chiefs ambao walishindwana na Nabi kwa sababu tu ya kile nilichotoka kuelezea kwamba alitaka aingie na jopo lake la benchi la ufundi wakamkatalia. Sasa wanajuta, wamemaliza katika ligi kuu ya Afrika Kusini katika nafasi ya 10. Wamejikuta kimbilio lao, mwokozi wao ni Nabi. Hivyo wameanza tena harakati za kumrejesha Nabi. Lakini Nabi ana mkataba wa miaka miwili kule FAR Rabat. Matokeo yake walichofanya FAR Rabat ili Nabi asiende Kaizer Chiefs, wameamua kumuongezea fedha. Na ni kwa nini wameamua kumuongezea fedha? Maslahi ni kwa sababu Nabi hakufanya vibaya katika msimu uliomalizika 23-24. FAR Rabat imefanya vizuri zaidi kuliko msimu uliopita ambapo ilitoa ubingwa. Kivipi? Msimu uliopita FAR Rabat ilitoa ubingwa ikiwa na pointi 67 tu. Ndio. Lakini Nabi amemaliza ligi akiwa na pointi 71. Yaani kutoka pointi 67 walizopata msimu wa 2022-23 ambao walitoa ubingwa wa ligi kuu ya Morocco, msimu uliomalizika wamemaliza na pointi 71 kama ilivyotoka kuelezea, ikiwa ni ongezeko la pointi 4 kulinganisha na msimu uliopita. Lakini bahati mbaya sana kwao, wapinzani wa Raja wamemaliza na pointi 72. Kwa hiyo Nabi ameongeza performance kwa maana ya pointi, ingawa wapinzani wameongeza zaidi na kuwafanya wakose ubingwa. Hata kwenye mabao, kwa mfano mabao FAR Rabat msimu kabla, kwa maana msimu 22-23 mabao ilifunga kutoka mabao 50 mpaka 65 Lakini bado wakaukosa ubingwa. Kwa hiyo Nabi aliwezesha FAR Rabat kuwa na matokeo bora kwa pointi 4 zaidi, aliongeza mabao ya kufunga, lakini bado wapinzani wake Raja wakafanya vizuri zaidi. Raja wametoa ubingwa na pointi 72, lakini Raja wamefunga mabao 52 tu. Ndio maana mashabiki wa Kaizer Chiefs wanadai kwamba ni mkosi. Kitendo cha yeye kujihusisha na timu yao ambayo ina gundu hivi sasa ndicho kimemponza akakosa ubingwa wa Morocco. Na sasa wanaamini aachane na huko Morocco, aende kwao, kwa sababu walishapata gundu lao. Basi akienda kwao akiongoza, ndipo mambo yake yatakuwa mazuri. Ndio mkwala wanaompa. Itakuwa vipi kwamba je, Nabi ataachana na FAR Rabat na kwenda kujiunga na Kaizer Chiefs, au FAR Rabat wateka mzigo ambao utamfanya Nabi awe hana namna nyingine isipokuwa kubaki huko huko, kwa sababu maslahi bora zaidi, licha ya pressure kutoka kwa Kaizer Chiefs ambao sasa wanamtaka kwa udi na uvumba ili akawakomboe. Hilo ni swala la kusubiri, lakini kimsingi tu Nabi msimu wake umekwenda vibaya, ingawa timu aliyoiongoza imefanya vizuri zaidi kwa takwimu kulinganisha na msimu uliopita. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Spoti Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.